Mwili. Sina nenepa, narudisha mwili wangu.
Au unalala sana?
Raha na mwili. Moja ni nani?
Eti. Au ni maisha tu.
Maisha tu. Nimeridhika na hali yangu, napambana na maisha yangu.
Sawa sawa. Hivi kwenye maisha yako ushawahi kufikiria kwamba siku moja utajifungua, utakuwa na mtoto na nini? Utakuwa na familia?
Ya, nishawahi kuwaza. Sababu ni mwanamke, wanawake tumeumbwa ili tuzae. So tufanyaje? Nitazaa, nitakuwa na mtoto wangu na mimi.
Itakuchukua muda gani mpaka wewe kuja tuje kupata kianko?
Mwakani labda inshallah naweza nikapata huko.
Wacha. Utakaita nani?
Bana wewe mbona
Na unapenda uzae na mwanaume gani? Soudy Brown? Kwisa Mzee Mkavu?
Nikimpenda. Nikikupenda Sudi unanielewa.
Diamond Platnumz?
70,000 kila mwezi naitaka pia.
Nilijua tu, nilijua tu. Hivi haikusumbui jinsi ambavyo unakuwa una mention mastaa ambao labda unawatamani wakati huo huo uko kwenye mahusiano na mtu?
Hainisumbui, kwani kumtamani mtu ni dhambi? Hata kwenye vitabu vimeandikwa mwanamke anaruhusiwa kumtamani mwanaume. Kama mtu ni anavutia mwambie, kwa nini ukae unajificha eti kwa kuwa una mahusiano? Hapana. Diamond is a man enough, narudia, anavutia jamani.
Kweli?
Kwani peke yangu mimi ndo wa kwanza kusema maneno haya? Mbona wanawake kibao? Kwa mimi na maana mimi ndo mkavu sana au mimi ndo nawashwa sana?
Kweli kweli.
Hapana. Ni mwanaume alafu unajua na ukikaa naye hivi kama ushakaa naye karibu utamtamani zaidi.
Sawa sawa. Na huyo huyo Diamond ndo amezaa na Hamisa Mobetto.
Kweli.
Hata wewe upati wivu?
Siwe na wivu, kwani na wivu mimi nataka baba mtoto wangu.
Kwa hiyo unazilinga, wewe unachowinda kwa Chibu ni zile shawa zake tu.
Yale manii nikiyapata kawaida, afu unajua si atatumia condom, nafikiri atathubutu tena. 70,000 kila mtu atawapa ngapi? Itakuwa taifa, timu ya mpira.
Akikuomba?
Tampa mtoto kuzaa na Chibu mchezo.
Na unazungumzaje Hamisa Mobetto katika hizi harakati zake za kuzaa na Chibu, mara ikawa siri, mara ikawa hivi, mara ikawa vile?
Actually kwa mahusiano mimi na Chibu na Hamisa kuyajua mimi najua muda mrefu. Inawezekana mimi na Hamisa tuko karibu, sio kimitandao kama watu wanavyotaka iwe. Ni rafiki tu na ni mshauri. Hata anavyoongea vile Hamisa hawezi kuchukulia serious kama mtu mwingine anavyochukulia, kwa sababu anajua mimi ni mtafuta kiki na kuna maisha yangu. Na yeye Nasibu sio mume wake. Umeelewa? Yeye mwenyewe ni side chick na mtoto akawa side chick, anachoangalia ni maisha yake, mtoto wake anahudumiwa vizuri.
Elfu sabini sabini zake.
Ndio maisha sasa hivi ndugu yangu. Unataka watoto waje kuteseka hapa duniani?
Sawa sawa. Okay. Hamisa umewahi kumshauri kipindi ambacho ndo ana kibendi mara akaja akajifungua?
Mara nyingi yeye unishauri mimi
Kuhusu nini?
mambo mengi ya kimaisha, haswa kwenye hela. Fanya saving, unajua saving sio kila kitu ambacho mtu unaweza ukafanya. Mwingine mimi nilikuwa good spend, naweza nikaspend hata milioni club. Lakini akaniambia kuna kuwekeza, kuna kupanga, kuna muda yani hamna sijui mambo ya madanga, hamna nini, you have to stand as you as woman. Umeelewa? Kwa sababu yeye kuna muda anasimama mwenyewe kama ishe leo nafikiri kafanywa na mtu. Hapana, ni yeye mwenyewe na nguvu yake. Naomba mimi niseme, japo hajanituma mtu niseme.
Yeye amewekeza wapi?
Amewekeza wapi? Kwenye maisha yake na watoto wake. Mimi nimelelewa kwa shida na mwanangu pia aje kulelewa kwa shida. Maisha ya mimi siko tayari pia, I'm sorry.
Haiwezekani. Au sio?
Hapana.
Wewe unataka mtoto awe akishua zaidi.
Tapambana na hali yangu tu. Yaani mwanangu sio, ni wakishua.
Au sio? Sio ya kubahatisha bahatisha.
Sibahatishi, ni wakishua.
Kwa mfano ukiambiwa ushauri katika mgogoro wa Hamisa na Diamond mpaka wanapelekana mahakamani, ukipewa nafasi ya kushauri utashauri nini?
Mambo personal sana hayo. Mimi sijui kwa nini walipelekana hata mahakamani, sijawahi kufuatilia. Hujui, unajua wanaume nao bwana ni vichefuchefu. Mimi nishapitia mahusiano. Twende mbele na ndio ni wanaume ni vichefuchefu haswa. Ndio mwingine unamstiri mtu, unamlinda, anakaa anakuambia anakupenda sana. Akitoka hapo anaanza kukandia, oh huyu mwanamke ananipenda yeye. Sasa unajua inabidi kukomeshana muda mwingine kuonyeshana mimi ni mwanamke, ibidi uniheshimu.
Sawa.
Every woman ana deserve respect. Usiponiheshimu hatutaheshimiana. Tena mimi ndo bora wewe wengine, mimi taandika hadi box yako Insta.
Sawa sawa. Unampenda Moja kwa asilimia ngapi?
100. Kwa sababu ni rafiki yangu.
Rafiki sio mpenzi?
Sio mpenzi wangu.
Kwa nini?
Basi tu muda umepita.
Ame expire.
Date.
Bye Moje.
Haiwezekani.
Inawezekana, kwani yeye ni wa kwanza kwangu? Nilikuwa na wangapi unawafahamu? Inawezekana kwa sababu yeye ametaka iwezekane.
Baba K.
Baba K kwani ni nini? What is Baba K? Hapana. Sio Baba K.
Okay. Nashukuru sana Giggy kwa time yako.
Asante na wewe.
Okay.